Kweli utaua mwenzako shilingi 50,000 unapewa? Itakuwa ukweli huo jamani? 900,000, 900,000 ukiuza tu debe gunia sijui ngapi za mtama hata tatu.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili akiwemo Holo Jilia mke wa marehemu mwenye umri wa miaka 45 wakazi wa wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro kwa kosa la kula njama na kufanya mauaji ya Charles Maghashi mwenye umri wa miaka 55 aliyeuawa kwa kukatakatwa na kitu chenye ncha kali. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama, amesema tukio limetokea Oktoba 29 huko wilayani Malinyi. Jeshi la polisi baada ya kufanya uchunguzi limebaini kuwa mke wa marehemu alikula njama ya kumuua mume wake Charles Maghashi, ambapo alimtuma Maela Athanas kutekeleza mauaji hayo kwa ahadi ya kumlipa pesa shilingi 900,000 na kumtanguza 50,000 kama malipo ya awali kuweza kutekeleza mauaji hayo. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Huyu mzee ametuchosha huyu, miaka mingi anatusumbua huyu Lasi huyu. Jina la Lasi la Lasi. Unakuta mzee amejilalia unamchinja chinja kama kuku. Hata ukirudi, mimi nasema ukweli, hata ukirudi tusikuone sehemu hii yoyote. Na nasema kwamba kwanza una bahati. Una bahati. Na ninasema kwamba kuanzia leo sitaki tukutaka kifaranga cha kuku. Kama mke wake yupo hapa aanze kutoka mara moja kwanza kujiandaa. Tukimaliza tu majisi yetu hapa, mashine inadondokea huko huko kwa Rasi. Tunajua sasa tunachokwenda kukifanya huko. Ila tukute hakuna mji huko.
Anasema aliyefanya huu uhalifu ni nani? Ndio namuuliza yule mtoto sasa, wewe njoo kwanza tukuulize. Ndio kaenda kumuuliza mwenyekiti. Akamuuliza, wewe dogo, hebu sema vizuri. Aliyefanya uhalifu mpaka kufa babako ni nani? Akasema Lasi, mama na kakangu ndio waliofanya hii tukio. Kipindi wanafanya hili tukio walikuwa ngapi? Walikuwa watatu, mama na Lasi na kakake ndio walikuwa wanafanya hivyo. Mimi nikamuuliza, wewe kipindi wanafanya hivyo walikuwa wanamfanyaje? Akasema walikuwa wamemkandamiza chini. Wanafanyaje? Wanamuua. Ndio wakamtoboa sijui macho na kumkata sijui shingoni hapa, ndio wakamaliza. Yaani hao ni kumkamata mama na baba na wote walivyo, waende tu wakaangalia huko mbele ya safari. Kwa sababu haiwezekani kumuua binadamu. Binadamu atoka damu ukamuue kweli? Jamani, uone hata huruma mume wangu, kama kweli ulimuua baba wa watu. Nyinyi nendeni tu, mwende tu. Mimi wanangu nitawalea mwenyewe, hamna shida. Nitawalea mwenyewe, niachie tu majukumu. Umeenda umekaa nyumbani kwenu miaka 2, mume wangu, umeenda kukaa, mimi nimehangaika na watoto. Leo unakuja unachukua jukumu la kuchukua hela ya shetani unamuua mtu. Mume wangu, niachie watoto, nitakaa nao tu babangu, wewe nenda tu.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limeendelea kupata mafanikio kwenye operesheni zake za kuzuia, kutanzua na kubaini uhalifu. Hivi karibuni limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao walijihusisha na tukio la mauaji. Watuhumiwa hao ni Maela Athanas, yeye huyu ni mkazi wa Kilolelo B, ana miaka 33, wilaya ya Malinyi, pamoja na mtuhumiwa anaitwa Holo Jilia, miaka 45, mkazi wa Kilolelo B. Hawa wanatuhumiwa mnamo tarehe 29 mwezi huu wa 10 mwaka huu walifanya mauaji, walimuua mtu mmoja anaitwa Maela Athanas. Kimsingi huyu marehemu alikuwa ni mme wa Holo Jilia mwenye miaka 45 ambaye naye ni mke wa huyo marehemu. Sababu kubwa ni kwamba walikuwa na ugomvi wa kifamilia. Huyu Holo Jilia hakutaka kuendelea kuolewa na huyu mwanaume na alikuwa akimsihi kila wakati aondoke pale. Kwa kutokana na mwanaume kuendelea kung'ang'ania pale, kumzuia asiolewe na mwanaume mwingine ambaye alikuwa naye awali, basi amekula njama na kufanya hili tukio la kuwa amemuua. Na bahati nzuri tumefanikiwa kumkamata, na sasa hizi tunachoendelea kufanya ni kufanya uchunguzi, kukamilisha uchunguzi ili tuweze kumfikisha kwenye vyombo vingine vya kisheria kwa ajili ya hatua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.